Hujajua ule wimbo na nikaona wengi hawakuwa pale. Naomba tufike pale. Song number 172, Mfalme wetu atuita tukae karabuni. Mfalme wetu atuita karamuni kwake, itakuwaje na siku Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija. Tuachie pale. Ni wimbo ambao ukiuangalia vizuri huenda utaingiana na mahubiri ya siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu hapa ili tumechagua njia tofauti. By saa 6 mnenaji ashasimama kuhubiri. Kuna mahali kwingine wanapeana announcement saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ndio elder anapanga kusimama announcements. Naomba tuendelee hivyo hivyo. The book of Matthew chapter 22. Mathayo 22. The book of Matthew imeandikwa haswa ikizungumzia Wayahudi. The audience there ni ya Wayahudi. Haswa hiyo Matthew 22, the audience there wanaokaa chini wakisikiza ni Wayahudi. Maneno mengi ambayo yamezungumziwa pale yanazungumziwa kwa Wayahudi. Matthew chapter 22. Zaidi ya yote, ukiangalia most of the audience kwa the book of Matthew yote, utapata Yesu anazungumzia Wayahudi na pia anazungumzia the scribes, Pharisees and Sadducees. Kwa hivyo ukisoma Matthew, the book of Matthew, jua kwamba ina target hao watu. Ukienda Luke ina target pia wengine, Mark, John, hivyo vitabu zote. Sasa Matthew chapter 22 ina target Wayahudi, they are the audience. Chapter 21 Yesu amemaliza, lakini maneno haijaisha. Matthew chapter 22 ni one week kabla ya mambo kuanza kufuatana ambayo yanaandamana na kusulubiwa kwa Yesu. In Matthew chapter 22 anazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu na anatoa mfano. Natumai tumefika pale, hebu tuingie pale. Matthew chapter 22 verse 1 ashazungumza yale mambo. Sasa verse 2 anaanza kusema. Sijui nani atanisaidia kusoma. Matthew chapter 22 verse 1 verse 2. Tutaenda hadi verse 14. Inasema nini?
Nasema ufalme wa mbinguni
Inasema ufalme wa mbinguni
unafanana na mfalme mmoja
unafanana na mfalme mmoja
aliyemfanyia mwanawe harusi.
aliyemfanyia mwanawe harusi. Ufalme wa mbinguni. Kabla Yesu hajatoka katika ulimwengu huu, siku zake za mwisho alidedicate kuzungumzia ufalme wa mbinguni. Most of the parables ambazo ziko kuanzia chapter 22, 23, 24 na 25 ni za ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbinguni. Chapter 22 anatupea mfano wa ufalme wa mbinguni jinsi ambavyo utafanana, na anasema hivi: kuna mzee mmoja ambaye aliamua kumwandalia mwanawe a banquet ama harusi. During that time, ama wakati huo, ilikuwa vigumu sana mwana kuandaa harusi. According to that culture, during that time, ilikuwa ni mzee atafute resources na aandae sherehe ama harusi kwa ajili ya mwanawe. Na ile sherehe ama harusi ambayo ingefanyika ilikuwa tofauti na siku ya leo.
According to that culture ya huo wakati, hakukuwa mchango. Mwenye harusi ndiye angehusika kuandaa kila kitu, iwe ni nguo, iwe ni nini, mwenye harusi ndiye angehusika kufanya kila kitu. Huyu baba ameandaa sherehe kwa ajili ya mwanao. Hebu endelea kusoma, msomaji, Biblia inasema nini?
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini,
Ehe, mhm, endelea.
nao wakakataa kuja.
Ehe,
Akawatuma tena.
Ngoja kwanza, the first invitation inafanya, anawaambia harusi iko tayari, enda uwaite waje kwa ile harusi, kila kitu kimewekwa tayari. And the first invitation, it was specific to a group of people. Kuna watu ambao walikuwa invited na hao ndio waliendewa. Harusi zikiandaliwa, sio kila mtu anakuwa invited. Huo wakati there were specific people ambao wamekuwa invited, lakini the first group ikaturn down, ikasema hapana. Lakini mwenye harusi ambaye ameiandaa na mtoto wake wako determined kwamba harusi lazima ifanye nini? Ifanyike. The second invitation inafanyika. Endelea kusoma, msomaji, Biblia inasema nini?
Akawatuma tena watu kwa wengine
Akawatuma tena kwa watu wengine. Sasa group tofauti.
akisema,
Wa kwanza wamekataa, sasa anaenda kwa wengine, kwa sababu hata akienda kwa wa kwanza bado atakuja. Kwa hivyo ana extend this invitation to other people. Na hii invitation inakaa namna gani? Hebu enda soma the content ya ile invitation, akasema nini?
"Waambieni wale walioalikwa,
Waambieni wale walioalikwa, tazameni,
tazameni, nimeandaa karamu yangu,
nimeiandaa karamu yangu,
ng'ombe zangu na kondoo vimekwisha kuchinjwa,
ng'ombe na vinono vimekwisha kuchinjwa.
Vyote vimekuwa tayari.
Kila kitu kimewekwa tayari, njooni harusini.
Njooni."
The second invitation inakaa tofauti. Mwenye harusi amejaribu kupamba harusi, amejaribu kupendekezea watu why they need to attend the banquet. Amejaribu kuambia everything is set ready. I've done everything possible. I have done everything possible. Hii hamfai kukosa. Anawaambia, I only need your presence. Hii hamfai kukosa. You are not contributing anything to this banquet. I have prepared everything. Just come. The first invitation ilikuwa kujeni. The second invitation inakuwa let me make it more colorful and appeasing ndio wakuje. Nawaambia nimefanya kila kitu, naomba mje. Nimechinja ng'ombe pale, hatukuli vegetarian diet. Kuna chakula cha kupendeza, chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mnajifanya ni kama hamkuli ile vitu imeandikwa pale ndani, si mnakula? Nyama imeandikwa pale. Bwana Yesu asifiwe. So tuandike matunda pale. Nawaambia nimechinja nini? Kwa lugha nyingine, anafanya ule mwaliko ukae kwamba ni sherehe ya kufana sana. How about their response? Hebu endelea kusoma, msomaji.